As usual, I'm Kennedy Songa Songa. I want to say the word congratulations to BBC News for giving us more information. If you can see what is going on in Kenya, we are not happy. We are not happy at all, at all. Kama soldiers wanahesabu wa Kenya vile walifanya last time. Alafu Raila Amolo Odinga after maandamano ya Gen Z, Raila Amolo Odinga ana support William Ruto. You are doomed. I'm not afraid to say that. Hautakula. Hautakula raisi. Hautakula. Watoto walikufa. By now you are proud of this government. People like Atandi, people like Junet. Because watoto wenu wanakula blood agency. Haitaenda hivyo. Haitaenda hivyo. I'm telling the truth. I'm Kennedy Songa Songa. Haitaenda hivyo. Some people pia saying ati kumi bila break kwako. Wajaluo tulirogwa na nani? Nani aliroga Wajaluo? Nani aliroga Wajaluo? Nani aliroga Wajaluo? Nani aliroga Wajaluo? By now I believe kwa Gachagua 100%. 100%. But because of what I show, I cannot support Raila Amolo Odinga. If Raila Amolo Odinga continues supporting Ruto in this government, just see that picture. I cannot support such a thing. Raila Amolo Odinga is not a leader. Bwana. Call a spade a spade, bwana. Usiogope. If you kill me, another Kennedy Songa Songa will come up. It's bad. How comes? Unaweza wa Kenya vile ulifanya hivyo, ati unatumia soldiers. Alafu some people from Luoland wanasemanga ati kumi bila break kwenu. Angalia people like Gaucho. Totally confused element. Confused. Angalia people like Oburu Odinga. Angalia people like Atandi. Angalia people like Junet. They are forcing us to support Ruto. We will not do that. Now Raila Amolo Odinga, it's high time. Pack your things and go home. We don't need your support. We don't want your support. Your support we don't want. Just support Ruto. Just support him. Just support Ruto. We don't want your support. We don't want. Bila wewe, Ruto sahi angekuwa raia. Bila wewe, Ruto angekuwa raia. But we will not forgive you. We will not forgive you. I'm telling you the truth. Kenyans will not forgive you. Kenyans will not forgive you. Soldiers. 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 Huwezi ua Kenyans kama kuku. Then somebody somewhere saying Ruto kumi bila break. Just go and tell your mom. Enda mwambie mama yako na bibi yako hapo kwa nyumba kumi bila break kwako. Mkundu wewe. Nyani. You know nothing. Kazi yako ni kufuata fuata, kufuata fuata Raila. Kufuata fuata Raila, hata Raila akienda kupupu, wewe unamfuata tu. Ati Raila Amolo Odinga is always right. Raila is not God, bwana. A human being cannot be always right.
People are crying. People are losing their lives because of two people. Most of the youths in Luoland wamekufa because of Raila Amolo Odinga. Saa hii unakula damu ya Gen Z. Hautakula, hautakula. Mimi nimesema hautakula. Now we are not proud of you. We are not proud of you. But one day, one time, one day, one time, utabeba msalaba yako. Tutapatana. Remember, tutakuwa na siku ya judgment. The judgment day, the judgment day, the judgment day, God will judge you. God will judge you accordingly. People like Raila Amolo Odinga, Ruto na wote waende nyumbani.
Kafoi, you don't even look like a boss. This is the police officer mwenye alikuwa na insight na kuorder the other police officers to shoot and kill. Mkituua sisi wote, because it seems like you'll have to kill us come 2027. Mtakuwa mnalipwa na akina nani? Eh? Honestly. And IPOA? It's high time IPOA, you get to work. Yes, BBC has done the biggest and the largest part. Justice need to be served, must be served. Central Police Station. John Kafoi, you can hide, but you can never hide forever.
It's one thing to have the president betray you and call you a bunch of organized criminals for fighting for your rights in the streets. It's another for police officers to treat you as such. But to have the KDF being part of this brutality, now that's crazy. I don't know how we are coming out of this. However, this is alleged.
Yaani BBC wameamua asugue kidonda na brush banze. Yeah? Unaenda kwa hospitali BBC anaamua asugue kidonda na brush. Eish! Nakwambia after watching the documentary manze, mtu hasira sijui zinatoka wapi. Manze una watch na hasira mingi. Yaani hii Kenya tungekuanga kama US manze. Tungekuanga tu tunaitikishwa kila mtu abebe gotora yake. Manze watu wengi sana wangekuwa hai. Watu wengi. Hey! Manze, na sitaki hata kuimagine kuna mtu tu kimtu tu kimeketi somewhere kinasema washandwe, ai walikuwa wamepeleka nini? I know kuna mtu anafikiria hivyo. Kuna mtu tu ameketi anawatch anasema ai walikuwa wameenda kufanya nini? Najua kuna mtu. Kuna mtu. Wewe. Anyways, manze, na feel nimechukia men in uniform. Eh? Even you don't care if you have sisters, brothers, uncles, ukas, wazazi kwa army, kwa security services, una feel tu umewachukia. It's a sad moment. Hey!